Tumeshuhudia mibaraka yake, imenena na roho zetu na tumeweza kumkaribia zaidi ya jana. Sitachukua nafasi nyingi ama nafasi refu, lakini nitaweza kutoa tu summary kidogo tu, dakika 5 au kidogo zaidi ya 5. Maana ni mengi tumeyanena katika mkutano huu tangia siku ya kwanza katika kipindi chetu cha unabii. Jina langu ni Ernest Mureithi kutoka kanisa la Pambazuko. Mungu ametufanikisha kwa majuma mawili kuwa na mkutano hapa wa Injili, na hasa kipindi cha unabii tumeweza kusoma mengi kutoka siku ya kwanza, na nikikumbuka ni kwamba ni siku mbili tu ambazo hatujafanikiwa kuwa na kipindi chetu cha unabii kwa sababu ya hitilafu za mvua, na pia siku nyingine kwa sababu ya shida za mitambo ambayo tulikuwa tunaitumia. Siku ya kwanza tuliweza kuangalia unabii maana yake ni nini. Tukaona ya kwamba Biblia inasema ya kwamba ni taa ambayo inatumulikia mahali palipo na giza. Na tukaona ya kwamba ni muhimu sana kwa maana watu wa Mungu wanahitaji kiongozi ama mwongozo ambao unaongoza katika dunia ambayo imejaa dhiki, dunia ambayo iko katika giza ya kiroho. Na hivyo tukaona ya kwamba kama vile macho ya mwanadamu yanavyomuongoza mwanadamu asijikwae anapotembea, kwa maana yanampea nuru katika njia zake, hivyo ndivyo ilivyo neno la unabii. Tunaposoma kitabu cha Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 19 inasema ya kwamba ni taa inayong'aa mahali penye giza. Na Mungu aliweza kutoa unabii huu ili ukaweze kutuongoza tangia wakati wa zamani hadi utuandae mpaka ujio wa Kristo mara ya pili. Tulipoingia katika kitabu cha Danieli tukaona ya kwamba Mungu aliweza kufunua mambo makuu na akaweza kutabiri ama kutoa unabii kuhusu historia ya dunia kabla ya wakati wake. Tukaona ya kwamba kuna falme ambazo Biblia inasema ya kwamba zitatawala, na you can't mess with the Bible, ya kwamba iliweza kusema ya kwamba falme nne zitatawala, na kulingana na historia jinsi tulivyoona ni kwamba ziliweza kutawala. Lakini tumaini ni kwamba hata kama falme hizi zimeweza kutawala zikinyanyasa watu wa Mungu, zikitesa watu wa Mungu, zikiwanyima uhuru wa kuabudu na wa kumtumikia Mungu, ufalme unakuja wa amani ambao mwisho wake utaweza kuharibu falme zote. Na ufalme wetu tukaona si mwingine ila ni wa Yesu ambao tunaungojea imani ya kwamba utakuwa mshiriki wa ufalme huo. Tuliingia katika kitabu cha Mathayo pia tukaona Yesu aliweza kutoa unabii na akaeleza matukio ya siku za mwisho. Hivyo tunapoangalia katika siku ambazo tunaziishi, tunapoona ya kwamba mafarakano katika maisha yetu, upendo wa wengi umeweza kuondoka na kupungua, tunaona familia zinaharibika, divorce rate iko na rate ya juu. Tunapoangalia jinsi maangamizi yanakuja pande zote kupitia vita ambavyo vinaletwa na mataifa juu ya mataifa mengine. Tunapoangalia mambo ya kiuchumi jinsi ambavyo umeweza kuzoroteka. Tunapoangalia kwamba mvua inaponyesha mafuriko yanakuja. Tunapoangalia ya kwamba hizi vitu vyote vinatufunia kwamba dunia yetu inafikia kikomo. Immorality katika ulimwengu imeweza kuwa ya juu, na yote yamenenwa katika Biblia na yanatuonyesha kwamba tuko katika nyakati hatari. Yesu mwenyewe akasema hivi katika siku za mwisho alipoulizwa na wanafunzi wake, unaposoma Mathayo 24 mstari wa kwanza, wa pili hadi wa tatu, akaweza kumuuliza maswali, na mstari wa 4 alipowajibu, na unaposoma kurasa ya Mathayo 24 ni kitabu kirefu, ni kurasa ambayo iko na verses nyingi, aya nyingi, lakini alipoanzia katika aya ya 4 alisema ya kwamba angalieni mtu asije akawadanganya. Hivyo ni kumaanisha ya kwamba nyakati za mwisho udanganyifu ndio ambao utakuwa ni mchezo wa shetani, na kwamba udanganyifu tuliweza kuufunua katika makanisa, katika mitandao, Na popote pale udanganyifu uko, hivyo tunapaswa kujihadhari. Tutaweza kusoma fungu moja ambalo linatoka katika kitabu cha Waroma 12, na ile fungu tuliweza kulisoma sana katika kipindi chetu cha unabii, na ndilo fungu ambalo nitaweza kulisoma niweze kuacha nalo. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Waroma 12 mstari wake ni wa pili. Inasema hivi: wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, pate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Ya kwamba hata kama kuna udanganyifu mwingi, hata kama dunia hii sio rafiki, Biblia imeweza kutuweka wazi ya kwamba tamaa yake, mambo yake tusije tukayafuata, lakini mioyo yetu, nia zetu ziweze kumwelekea na zigeuzwe zimwelekee Mungu na kuweza kutambua mapenzi yake ambayo mapenzi yake yaliyo mema, ya kumpendeza na katika ukamilifu. Hivyo nawacha na fungu hilo nikisema Mungu wa mbinguni azidi kutubariki sisi wote na azidi kutuonekania. Unabii ni mpana na hatukuweza kumaliza. Unapoangalia katika kitabu cha Danieli tulisoma chapter 2, chapter 7 na kina chapter 10 na ngapi? 12, si ndio? Unapoingia kitabu cha Ufunuo tulisoma chapter 12, chapter 13, chapter 17 na kina chapter 22. Na kuna vitabu vingine vya unabii vya manabii hatukuweza kuingia. Kwa hivyo unabii ni mpana, hatungeweza kusoma wote katika mkutano ambao tumekuwa nao. Hivyo basi Mungu akiweza kutufanikisha siku nyingine, tutaweza kuwa na wakati mwema na Mungu ataweza kutusaidia ili kuweza kumkaribia zaidi kwa kupitia neno lake. Niwashukuru wote, ikiwa ni kanisa, ikiwa ni wenyeji wa eneo hili na mgeni yeyote ambaye ameweza kusikia sauti hii, uweze kubarikiwa zaidi. Pia kama mwalimu wa Bible Study alivyofanya, nitaweza kuacha namba yangu ya simu ili yeyote aliye na swali kuhusu unabii wa Biblia, kile ambacho tuliweza kukisoma, na hata kama uko na swali lolote ambalo hatukuweza kutako katika subject ambazo tumekuwa nazo, unaweza niuliza. Niweza kupeana namba yangu siku ya jana, lakini pia siku ya leo nitaweza kuirudia, na nambari yangu nitaweza kuipeana ni 0740 738 010. 0740 738 010. Mungu wa mbinguni aweze kutubariki zote, ikiwa ni mapenzi yake tuweze kupatana, tutazidi kulihimidi jina lake. Lakini kama hatutaweza kupatana au kuwasiliana kupitia chombo hiki siku nyingine, hebu tuweze kukutana katika ufalme wake ajapo Kristo mara ya pili. Hebu tuweze kupata ombi. Baba na Mungu wetu unayetupenda, asanti kwa kunena nasi katika somo letu la unabii katika majuma mawili ambayo yameweza kupita. Ni kweli tumeweza kuyanena mapenzi yako na walimu ambao wameweza kutangulia kunena, na kwamba tumeweza kuimpact maisha ya msikilizaji wetu katika masomo mbalimbali ya afya ya familia na ya neno lako. Msaidie ili Kristo anapokuwa kiroho, mafunzo haya ambayo tumekuwa naye akaweze kumsaidia. Tuandae sisi wote kwa sababu ya ufalme wako, na ni kupitia Kristo aliye haki na mkombozi tumeomba, tena tumeomba tukiamini. Amen.